Kero yetu sisi ni eneo la eka 15 hapa tulikuwa tumeweka mnada. Eneo hilo ndugu Francis Kileo analimiliki, lakini waziri mkuu alipokuja akasema kwamba eneo ni mali yetu, lakini mpaka sasa hatujapata mrejesho kujua kwamba eneo ni mali yetu kivipi.
Hebu yaani waziri mkuu kabisa amekuja hapa, Kassim Majaliwa Kassim, akasema eneo ni la kwenu la mnada, liko kwenye Njuga hapa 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 kwenye Njuga.
Alikuja mjini, alikuja mjini. Hapa hapa
Lina ukubwa gani?
Ekari 15.
Ekari 15, ekari 25.
25.
Yaani serikali ya mtaa inamiliki hilo eneo.
Linamilikiwa na jamaa mmoja eti anaitwa Francis Kileo, lakini eneo ni mali yetu.
Sasa unasema linamilikiwa na Kileo, alafu eneo ni mali yenu. Anamilikije Kileo wakati eneo ni mali yenu?
Yule Francis Kileo eti alitaka kulijengea sijui shule akashindwa. Kwa hiyo tunataka tujue sasa mrejesho ukoje.
Yaani mlimpa kama kijiji mtaa kwamba jenge shule. Sasa mkishampa jenge shule linakuwa la kwenu au la kwake?
Kwenye mikataba ya miaka aliyoahidi imeisha, eneo likarudi kwenye serikali.
Mikataba ilikuwa miaka mingapi?
Aliahidi miaka 5.
Miaka 5 atakuwa amejenga shule na shule ijenga. Mkataba upo?
Haupo.
Mkataba upo au haupo? Haupo.
Haupo.
Sasa ukimpa mtu bila mkataba alafu unasema miaka 5 hakuna maandishi yoyote, mambo gani hayo? Swala kwamba ameendeleza au hajaendeleza, ana mpango wa kuendeleza au hana?
Hajaendeleza. Hana.
Yuko hapa huyo Kileo? Kileo yuko hapa? Amekimbia? Huyo ndio Kileo? Huyu ndio Kileo? Huyu ni msimamizi wa Kileo? Huyu ni Kileo au msimamizi wa Kileo? Kileo yuko hai au hayuko? Yuko. Sasa huyu mbona sijamuita amekuja? Wewe ni nani bwana? Mbona sijakuita?
Mimi ni kwa niaba
Wewe ni nani? Haya tuambie.
mimi naitwa Mohamed Ibrahim Kitabala, ni mdhamini, ni msimamizi wa Francis Kileo.
Unataka kusema nini?
Mimi namshangaa huyu anapokuwa anazungumza kuhusu habari za Francis Kileo kwa sababu namshangaa.
Yaani wewe umoja kushangaa tu.
Mimi ni mwanamtaa wa Kwenjugo, ni mwanamtaa wa
Wewe sema hoja, umekuja kufanya nini? Sema.
mimi nimekuja kutetea kile alichokizungumza Bwana Sefu.
Haya, tetea.
Kutetea ni kwamba kesi hiyo tayari iko katika mahakama ya wilaya Korogwe, haijamalizika bado.
Hoja ya kesi ni nini?
Hoja ya kesi, wao walivamia lile eneo wakati wao walilitoa na Francis Kileo alishalinunua na nyaraka zote zipo. Sasa walipovamia ndio kesi ikapelekwa nani, wamepeleka Korogwe.
Kuna mkataba ya mauziano?
Mikataba yote ninayo.
Mtaalamu Ali.
Nimefika mpaka kwenye halmashauri ya mji.
Wewe si umo mtaalamu Ali? Yaani kuna maswali mengine sio ya kusubiri mpaka mwishoni. Hebu niambie, hii scenario unaijua? Simama hapo hapo.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hii sheria tunaijua vizuri sana na tumeweza
Sheria inasemaje hali kwenye swala kama hilo?
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, naona na hawa viongozi wanajichanganya kwenye ile mikataba ya mwanzoni, lile eneo inaonekana walimpa kwenye mikataba ile walimpa, alafu akatoa zile eneo kwa jumla ni ekari 25, alafu akaongezewa eka kama 5 hivi, ndio hizo ambazo alifanyaje, alinunua. Lakini kwenye ile ule mtasari ambao upo, walikubaliana na uongozi wa kijiji kuwa wajengee shule pamoja na zahanati.
Sisi tulipoingia halmashauri ya mji Handeni,
Hiyo shule ajenge au awajengee?
awajengee wananchi, ajenge.
Kwa maana wajengee ni kwa wananchi au ya kwake.
Ilikuwa ni kwa ajili ya jamii.
Sasa hivi kuna mtu katika familia yake ambaye anaweza kujenga shule na zahanati? Familia ya Kileo kuna mtu anaweza kujenga shule na zahanati sasa hivi? Hakuna. Ibrahimu, si wewe ndio uko msimamizi hapa? Maana Ibrahimu au unapata shapati kwa familia.
Mheshimiwa, ninachotaka kujaribu kusema, wanachokizungumza hao sio sahihi na kwenye nyaraka ambazo zipo tayari. Wanazungumza vitu ambavyo ni tofauti, kwa sababu eneo hilo limechukuliwa 2006. Baada ya kulichukua 2006 kwa manunuzi na nyaraka zipo, lakini hatimaye tuliweka mawe kwenye eneo hilo. Watu ardhi hao hao wamekwenda kuweka mawe pale. Walipoweka mawe wakasema msijenge mpaka mpate vibali kutoka serikali kuu.
Vibali mlipata.
Hawajatoa mpaka leo, na milioni 8 wameshachukua, sio hawa lakini hao wengine milioni 8 wameshachukua kwa ajili ya kuweka mawe pale.
Hiyo ni kweli au sio kweli?
Ni kweli. Alafu mawe yale wameyavunja. Bahati mbaya kuna jiwe moja wameshindwa kulitambua lilipo, na niko tayari kwenda kulionyesha jiwe hilo lilipo ili uhakikishe kabisa eneo hilo waliweka mawe wao watu wa serikali. Mimi siwezi kupata mawe kama hayo, lakini jiwe hilo moja ambayo lina
Hiyo milioni 8 ulimpa nani?
na walipewa kina Makapu huko, sio wanaitwa Makapu, sio huyu.
Hiyo milioni 8 ulimpa
Huyu hakuwepo kipindi hicho.
nani? Mtulie.
Ili jambo ninavyolijua mimi, nilikuwa ni mjumbe kipindi huyu bwana anauzwa hilo eneo na tulikuwa wengi.
Ndio ame. Mwaka 2000 na ngapi?
Ni muda kidogo nimesahau, lakini alikuja kwamba anataka eneo la ufugaji. Tukamwambia eneo la ufugaji hamna, kwa sababu eneo unalotaka ni kubwa. Akaondoka akaenda zake Dar es Salaam, akarudi tena akasema, jamani, huko kuna mtu nimempata anataka aje ajengee shule na zahanati, mnasemaje? Sisi tukakaa kama wajumbe ofisini, tukasema hili swali inabidi tuite mkutano wa kijiji, tuwaambie wanakijiji wakikubali sawa. Tukaita mkutano wa kijiji, tukawaambia jamani, kuna mtu anataka eti alete zahanati na shule, lakini huyu hapa ndo mwenyeji wetu ambaye anakaa hapa kijijini kama mzaliwa wa hapa, lakini huyo mtu sisi bado hatujamjua, ila tunaomba kama mtakubali akatuletee huyo mtu tuje tufunge naye mkataba. Wakasema sawa. Kwa hiyo wananchi wakakubali, akaja ofisini, basi tukapatana naye. Lakini baada ya kupatana tukaandikisha, akaandika Francis Kileo ambaye sio yeye. Sasa tukamwambia sisi tumeandika hapa tunachukua hizi hela kwa ajili ya maendeleo ya kijiji.
Kwa hiyo Kileo alikuwa ashiriki vikao hivyo, ni yeye alikuwa Ibrahimu.
Lakini hata siku moja hatujamuona. Ehe, tukamwambia sasa tunataka tuletee Francis, tumkabidhi eneo, wewe umeshaleta akakutuma hela, tumkabidhi aanze malengo aliyo ya uliyoahidi wewe kwa wananchi. Lakini kama atashindwa, wananchi watachukua eneo lao. Kila tukimwambia mlete Francis hamleti. Kila tukimlete Francis hamleti. Tukaja kuona kumemwagwa mawe, watu wakaanza kufyeka. Hata mume wangu alikuwa mwasisi wa kufyeka ile eneo, kwa maana Francis ataanza kuja kujenga hiyo shule na hospitali. Hatujamuona Francis mpaka leo, na kila tukimwambia mlete hamleti.
Eti wanakijiji, Francis mshawahi kumuona hapa?
Sasa leo nikiambiwa Francis amekufa,
Au Francis ni Ibrahimu huyo?
ndio watu wanashangaa sasa, katumia jina gani kwa kupata eneo?
Wewe kwa nini umleti Francis wa kijiji kimfahamu?
Leo tunaambiwa amekufa.
Mwenyekiti Francis unamfahamu?
Mimi nimemaliza.
Mtendaji Francis unamfahamu? Mama unamjua Francis? Unajua wakati mwingine inaweza katokea wababaishaji kwenye kijiji na kwenye mtaa kusingizia majina yuko juu ajipatie eneo. Wewe kwa nini hukumleta Francis hapa kijiji kimfahamu? Kwa nini hukumleta Francis miaka yote ili kijiji kimfahamu kama alikuwa na nia kweli ya kujenga shule?
Mkuu
Hajafika kwenye kijiji hiki.
Francis Kileo hajafika kwa sababu ameniamini mimi kusimamia mali zake.
Wanakijiji hawakuamini wewe, wanamtaka Francis wamwone.
Hiyo ni kwa ajili ya utashi wao, kwa sababu hata ile 500,000 ambao wamechukua wao haikutolewa na Francis Kileo, nimetoa mimi. Kwa nini wasingeikataa kipindi hicho? Kwa hiyo ni utashi wao hawa, wanataka kubeba lile eneo ili kwa sababu enzi hizo za 2006 kulikuwa hamna nyumba maeneo hayo, ilikuwa pori.
Mosi. Pili ni kwamba shule ya kwao ambayo ilizuliwa mabati na ndio iliyotumika kwenye hizo 500,000 walizozichukua wao, kwa sababu waliomba.
Hebu sikiliza. Wenjugo hoye. Hapo vipi? Naomba namba ya Kileo hapa Francis. Namba ya simu nimpigie.
Ipo kwenye diary nyumbani, nitakuletea mkuu.
Nataka namba ya Francis Kileo hapa.
Nitakuletea mkuu, ipo kwenye diary.
Madam umesema yuko hai, niletee sasa hivi namba ya Francis Kileo ili mimi nimhoji hapa nimjue na nimwagize aje ofisini Jumatatu.
Yuko hai, hajafa. Sawa. Sawa, sawa kiongozi.
Sasa hivi kabla mkutano niletee. Mwende na huyu mzee akachukue mzee.
Mimi ni mwanamtaa mheshimiwa hapa.
Utachelewa kabla ya kikao sijamaliza.
Na nina watoto hapa.
Usini. Tafuta askari mmoja aende kwake alete simu. Haya, mwingine mama.
Shamba langu limeuzwa na mtaa wa Bwira, serikali ya mtaa wa Bwira, shamba la marehemu bwana wangu.
Sinini shamba.
Kura ya pili ni vijana hawapati hapa mikopo ya halmashauri hata siku moja, wanaletewa hata.